Mwana has_billion, mambo yanaenda kasi vibaya
Inabana. No, no, no. Sema tena inabana. She know me better, she know. She know me better, she know.
mno, yani mambo yanaenda kasi hatari. Jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo Konde Gang, yani wanafamilia kutokea pale Konde Gang, kuanzia wasanii, managers, lakini pia na watu wa karibu, wanafamilia wa Konde Gang walipata fursa ya kuweza kwenda kula bata katikati ya bahari wakiwa juu ya boti, na then wakawa wanaenjoy maisha. Kupitia hii video ambayo unaitazama pia nadhani unaweza kuwa unajionea. Anaonekana manager wa Harmonize ambaye ni Kajala, lakini pia hapa nadhani alisimama kama mke, kwa sababu kwa namna ambavyo alikuwa amevaa, namna ambavyo alikuwa na vibe, namna ambavyo alikuwa anashikana, of course manager hapa inabidi abaki na ile sifa ya mpenzi. Wakawa wana vibe sana. Kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuona baadhi ya shorts ambazo tulikuwa tushazipeleka HBTV mapema sana siku ya leo, nadhani upande wa comment section nimezisoma sana comment zenu, lakini kwa wale ambao hawajapata ya time ya kuweza kutazama baadhi ya video ambazo tayari tulikuwa tushazisogeza pia kwa ajili yenu kupitia Instagram page ya HBTV_has_billion, fanya hivyo, kimbilia pia kule, follow ile account kwa ajili ya kuzipokea pia update kwa uharaka zaidi. Watu walizungumza mengi, lakini all in all, walio wengi zaidi walikuwa wanapongeza ya kwamba maisha yenyewe yashakuwa ni mafupi. So unapopata time ya kuweza kufurahi kama hivi, basi vibe inabidi lipigwe kwa sauti nene, ili hata majirani basi wasipoelewa maneno waelewe mdundo. Ikawa ni moja kati ya vibe kali sana. Lakini pia ukitazama vizuri unaweza kumuona pia Ibra alikuwa ni moja kati ya watu ambao alipata time ya kuweza kuvibe sana. Ukitazama pia kwa mbali unaweza kumuona Sam Chaupore akiwa ni miongoni mwa watu ambao wana vibe sana. Then Harmonize pamoja na Kajala ndo wakaua kabisa, wakapiga kabali yao. Kuna mrembo ambaye pia namuona hapa kupitia hii video. Kama humuoni basi video ambayo itafuata kupitia hii video utakuwa unaona naye pia alikuwa na vibe sana. So ilikuwa ni familia nzima Konde Gang ambapo watu walipata fursa ya kuweza kuburudika. Nilipata pia airtime nzuri ya kutazama baadhi ya vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea ukiachana na hili vibe tu ambalo walikuwa nalo. Mambo yalikuwa ni mengi sana, by the way, mambo yalikuwa ni mengi mno, lakini all in all ni kwamba watu walipata time ya kuweza pia kuenjoy pamoja na kuya celebrate maisha. Ninayo pia exclusive interview ambayo sitamani kabisa kuona na kupita. Naomba nikuache na hii uitazame pia.
Da, noma sana kwamba ukigombana na shemeji kidogo ndani kidogo lazima akimbilia kwa Marioo.
Mimi nishasikiaga kuna siku hivi tulikuwa tumekorozana kidogo, nikasikia ndani masho mziki mkubwa, nasikia ding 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 ding. Haya, ngona kweli. Unakaa pembeni kwa sababu hata hawezi kusikiliza kazi yako. Wewe sawa, wewe ni msanii sawa. Ndio umetibuana na mke wako. Nafikiri atakaa hapo kuweza kusikiliza kazi yako. Wewe ndio umemtibua. Akaita asikize ngoma yako.
Kuna wasanii wengine wanabembeleza vizuri.
Atakaa atasikiliza kazi yake, sio kwa ubaya. Wewe naye mbona unaingia huko? Wanabembeleza vizuri vipi?
Maneno okay. Sasa mziki mzee wangu sasa hivi una fitina nyingi sana. Yaani ukitaka kutoa ngoma sasa hivi lazima uandae vitu fulani vitangulize mbele kwanza, kama ni kiki kama ni nini ndio afu uachie project. Wewe unaiweza mzee wangu?
Kiki nzuri, yeah. Sio mambo yangu, lakini nikibidi kufanya nafanya. Naangalia na hiyo kiki yenyewe ambayo pia itaweza kulinda heshima yangu. Yaani sivunje heshima yangu. Yaani kwamba familia yangu nayo ikaanza kuzalilika kwa sababu ya kiki ambayo nimefanya. Kwa hiyo naangalia pia vitu vya kufanya ili mradi visinichafulie hali ya hewa. Ikibidi kufanya nafanya tu, kwani nini kina shida? Sababu neno na mazumuni nimpeleke kitu ambacho nakiandaa kuna kwa watu nakifanya.
Ushawahi kufanya lakini haujawahi.
Niliwahi kufanya ya kwanza nilikuwa naoa, yani tulikuwa kama naoa, ilikuwa ni ngoma ya Sauda. Hivyo na nyingine nyingine hivyo hivyo zifanyika fanyikaga kimtindo.
Ile nyingine nisikia kwa kakaangu Sudi ile kwamba sijui Mbaruti.
Kwa mieyusho hiyo, zilikuwa za mieyusho. Hizo kwa za mieyusho. Lakini leo ilikuwa ni moja ya hizo Attention za kuhakikisha bana vitu viende basi, na hakuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinaendelea.
Mzee wangu kwenye list pale nikakwambia msanii gani ambaye anatamani kufanya naye collab, ukaniambia pale platform na nini.
Hiyo yani
Wewe ni au kuna game wadogo zako kabisa, mwake kitu kinawezekana hivi.
hey, kinawezekana, hakuna kitu ambacho kinashindikana, lakini unajaribu kuangalia sana nyakati. Kama nyakati hizi nikimweka kweli nitaweza kutengeneza kitu. Unajua wakati mwingine pia sasa hivi lazima nihakikishe vitu vyangu vimekaa perfect, kuhakikisha nimetengeneza mfumo wangu kuanzia promotion zinaingia vipi, kuanzia show watu watafuta show manager wa show, kwa sababu kuna manager ambaye yeye ni wa marketing tu. Kuna manager yeye ambaye yeye huwa anaangalia wewe kuna manager ambaye atahakikisha wewe interview zako kufanyaje yupo. Kwa hiyo sasa lazima nihakikishe hao watu nawapata na waweka katika engo moja, kwa sababu nikifanya kazi sitaki hiyo kazi ilie labda Tabata, au sitaki hiyo kazi ilie tu Temeke, au ilie tu Kinondoni. Nataka kazi ilie Afrika. Sio na mazumuni labda ilie Tanzania, ilie Afrika, na watu waisikie waseme da kweli kazi ya mtu. Kwa sasa sitaki, kwa sababu unaona kabisa kwamba watu wengine au ndio wataja pia management zao zinawafanya wafike sehemu kwa sababu promotion imekuwa kubwa. Kwa sasa sitaki na mimi nije kuharibia, sawa na wadogo zangu, lakini sitaki sasa nije kuharibia, nifanye nao kazi alafu mwisho wa siku kazi hii isitangazike kama wao jinsi wanavyotangaza kazi zao, mwisho wa siku nikaamini kwa sehemu ya kuangusha. Sitaki hicho kitu. Nitengeneze mifumo yangu mizuri, mradi nifanye nao kazi na kazi ziende vile ambavyo mimi nataka, ili nao pia wajivunie mimi kwamba bwana bro bado tumefanya kitu, lakini kweli bwana kitu chetu kimeenda, kwa sababu naye pia katia nguvu yake. Hiko ndio kitu ninachokitaka.
Kwa maana hiyo Enoki sasa hivi anahitaji management sasa.
Management lazima, sio lazima management nipate pia bosi tu au mfadhili atakayeweza kuwekeza katika mziki wangu. Nina mziki, nina sauti za dhahabu, yani nina koo ambao na imani koo langu mimi linaweza likafanya ngoma ya aina yoyote na nchi yoyote na msanii wa aina yoyote na kafiti kwenye koo yangu. Kwa sababu sawa, ninajua mwenyewe kujitune, naweza nikakuimbia bass, naimba nikaimba smooth, nikaimba sauti yoyote ambao hakuna msanii yoyote na imani anaweza kujitwist kwa engo ambao mimi ninayo.
Mzee wangu ya Moto Bendi ile OG kabisa tunajua sisi ka kuna moto imeingia, moto mpya hii kaka Sumu. Unapata nafasi ya kusikia sikia eh.
Sikiliza, kuna watu wananipigia simu wananiambia bwana ya moto bwanangu, nataka turudishe ya moto. Nataka kurudisha ya moto kaka? Rudisheni. Lakini tumieni, angalieni, tumieni akili, msitumie nguvu, kwa sababu ukitumia nguvu unaweza ukaharibu. Tumia akili uweze kufanikisha. Kama kweli una nia kweli ya moto bendi irudi. Au unaosikia una ya moto nyingine, mimi hiyo mimi siwezi kuzungumzia. Siwezi kuzungumzia mzee wangu.
Basi siku moja nakumbuka ilikuwa ni Okae Festival tulikuwa Morogoro na Mkubwa Fella pale. Kapiga naye story akaniambia mdogo wangu hii ya moto sasa hivi inakuja kuwafunika ya moto ile ambayo nyinyi mlikuwa mnawafahamu.
Wapi, hakunaga kitu kama hiko. Hakunaga, hakuna hicho kitu mzee wangu. Hakuna, yani takufa atazaliwa mtu. Hakuna kitu kama hiko. Labda let me say ungeweza kujitwist kwa kutumia a new name, ingekuwa kidogo rahisi. Sasa ukichukua wale vijana, mtu akasema bwana naipeleka labda Kongo. Sawa bwana, ya moto bendi bwana imekuja bwana, afu mtu anaingia kwenye kalipa sasa kiingilio, watu wamejazana kibao, anajua anakuja kumuona Bella hapa, anakuja kumuona Bella, anakuja kumuona Mosa, mwisho siku anakuja kumuona vijana mwingine. Lazima watu wale mawe wale chupa. Kwa hiyo sasa lazima tuangalie sio kwa ubaya, lakini tunazungumza tu. Tunazungumza. Kusema labda inaweza kaja kufunika ya moto ile ambao ni sisi, mkubwa hawezi kusema kitu kama hiyo. Oh, umeipanga mkubwa hawezi kusema kitu kama hiko. Hawezi kusema eti kwamba hii inakuja kufunika hii kuliko wale, hamna kitu kama hiko. Kwa sababu mwenyewe mkubwa anajua litutoa wapi na tumemfikisha wapi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.